Nimeambiwa sana juu ya sympathy, kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP ahakikishe hakuna abuse of the court process.
Rudia tena.
Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, they are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena. Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia.